Next Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wetu wa kitaifa, wabunge, watu wa Murang'a, muriega, muriega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mheshimiwa Naibu Rais, sisi tuko na furaha tele ukituongoza leo. Tumepata nafasi ya maana sana kuwasikiza viongozi na wakaaji wa kaunti yetu ya Murang'a wakikueleza pamoja na sisi yale mahitaji wangetaka itekelezwe na serikali ambaye wanataka kuunda pamoja na wewe. Hii ni historia haijawahi fanyika katika historia ya Kenya. Kiongozi ambaye anataka kuwa rais wa jamhuri kuuliza wananchi wale watampatia kura, mungetaka tuwafanyie nini tukipata mamlaka? Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakupongeza na hii ni historia na umelete njia mpya ya uongozi katika taifa letu. Tukikaa hapa tukisikiza yale mambo yamezungumzwa hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tuko na furaha, viongozi wale tumekuwa tukifanya kazi na wewe, Mheshimiwa Alice Wahome, Moses Kuria, Mary Wamaua, Ndindi Nyoro, Irungu Kang'ata, kwa sababu yale maneno tumekuwa tukikuambia ndiyo ya maana katika hii mlima, sio mambo ya katiba, sio mambo ya rege. Wewe mwenyewe umeona sisi ni viongozi wanaongeaga ukweli, na sisi tunasikizaga ground, tunajua mambo inahusu watu ya katika mlima Kenya. Na kwa hivyo ningetaka kutoa shukrani kwa wale wote wametoa maoni. Siku huyu naibu wa rais ameniuliza nikuwe msaidizi wake, ameniambia ya kwamba angetaka nimsaidie mambo ya kufufua uchumi, mambo ya kurudisha heshima ya Wakenya na mambo ya kuweka pesa kwa mfuko ya watu ya Kenya. Na mimi nikamwambia yeye nimefurahi kwa sababu hata mimi niko hapo. Mambo ya kurudisha heshima ya watu wetu, kuwatafutia kitu kwa mfuko wapate heshima yao, ndio iko kwa roho yangu na ndio iko ya Wakenya na hasa watu wetu hapa mlima. Your Excellency, hawa isipokuwa hawezi kuambia wewe. Hii katiba inasemekanga ibadilishwe ati kutengenezwe kiti ya Prime Minister. Hii watu ya Murang'a wakipata pesa kwa mfuko, mzee atakuwa Prime Minister kwa boma yake kwa sababu ako na pesa, na bibi yake atakuwa Deputy Prime Minister, na watoto yake watakuwa mawaziri. Hawa watu ya Murang'a na watu ya eneo hili na Wakenya kwa jumla wanataka wakuwe na pesa ndio wakuwe na heshima katika maisha yao. Kwa hivyo Your Excellency, vile ulituambia tufanye na akina Moses Kuria na wengine, tayari tumeanza mambo ya guaranteed minimum return, tupate mambo ya bei ya kahawa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ni mshahidi, nilisoma na pesa ya kahawa, na wakati kahawa ilikuwa na pesa tulikuwa sote na furaha, na siku mambo ya kahawa imekuwa na shida tumehangaika. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukisort out mambo ya kahawa, kahawa irudi ipate pesa, hawa watu ya Murang'a na jamii yote watakuheshimu miaka na miaka, kwa sababu mambo yao itakuwa sawa sawa. Pia mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. Na Your Excellency, when the leaders here, Justin Muturi, Moses Kuria, Ndindi Nyoro, Alice Wahome, Mary Wamaua na wengine, and myself, we can never mislead this community. What we are telling this community in broad daylight, we have sat down with you and we are satisfied and convinced beyond reasonable doubt that you have enough plans to sort out guaranteed minimum return for our coffee, milk and tea, urudishe pesa kwa mfuko ya hii watu.
And the reason why the deputy president will sort out these matters akituongoza is because he is not conflicted. Huyu naibu wa rais hajakuwa kwa biashara ya kahawa. Why it has been difficult to sort out the coffee matter? Hii mambo ya kahawa imeingiliwa na cartel. Hao macartel, kati ya mkuzaji wa kahawa na mwenye kukunywa iko karibu watu 10 maburuka hapo katikati. Hawa ndio wanakula pesa ya kahawa. Dealing with those people, they need a president who have no interest in the coffee subsector. Dealing with the issues in the tea subsector, they need a president who is not conflicted. Dealing with the issues in the coffee industry, in the milk industry, they need a president who is not competing with the citizens that he leads in the same business. Na kwa hivyo hiyo maneno yote tunaona huyu naibu wa rais atatusaidia. Mwisho, andũ aitũ mwĩkuo, andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ rĩu rĩ, andũ a Mũrang'a, inyuĩ mũrĩ andũ a gũtukanĩrwo kweri? Ithe inyuĩ mũtiacũrirwo maitho nĩ mbaka tene, eh? Huyu mtu anaitwa kitendawili ni mgeni ama ni yule tunajua, eh? Hata akipakwa rangi mutafikiria ni mwingine. Hata akinyolewa nywele awekwe wigi mutachanganyikiwa. Si huyu ni yule tulikataa mwaka wa 1997? Si tulikataa yeye 2007, tukakataa yeye 2013 na 2017? Zile sababu tulikataa yeye zimebadilika, zimebadilika. Unajua hapo amekuwa akijificha nyuma ya Uhuru. Sasa tukijaribu kulenga yeye, tunaona Uhuru wetu na ni mtoto wetu na ni kiongozi wetu, tunarudi nyuma. Sasa Uhuru president wetu amefanya kitu ya maana na ya heshima, ameondoka. Sasa na sisi tumempongeza rais kwa sababu kusema ukweli, tulikuwa tunaona haya ya kwamba kama president angekuja kwa hii campaign tungemkosea heshima na hatukutaka. Si amefanya mzuri kukaa kando? Amemwambia hii kitendawili elijere rwake, elijere rwake. Sasa nimeona pia huyu kitendawili tena amekimbia saa ile rais ameondoka, amejificha nyuma ya dada yetu. Sasa sisi tutatafuta njia ya ile kulenga vile hatutaumiza dada yetu. Si tutafute njia? Si mnajua vile tutatafuta? Hata kama hatuendi yeye fronto, tunapitia kando. Wewe kitendawili, hata ukijificha nyuma ya dada yetu, you are the same person who know, ule tunajua wewe ndio umeharibu serikali yetu ya Jubilee. Wewe ndio ulisumbua Mwai Kibaki. Wewe ndio umehangaisha Big Four, mambo yetu yote imesimama. Wewe kitendawili ndio umeharibu uchumi wa Kenya, bei ya kila kitu imeenda juu. Wewe ndio sababu kubwa unga tumeshindwa kununua. Wewe kitendawili, biashara ya gas ni yako. Wewe ndio unauza mitungi ya gas na gas unatuongeza bei kila siku. Na wewe tunakujua, tunakuonea 18. Na vile tulikataa wewe 1997, tukakataa 2013, tukakataa wewe 2017, tutaamuka asubuhi na mapema saa 10 twende tumalizane na wewe once and for all, we sort out the problems of this country, ndio nchi hii irudi kwa laini. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Hata kama huna sababu ingine ya kufukuza hii kitendawili, there is one reason why we must reject him in this region. Sisi ni Wakristo, si ni watu ya kanisa. Mumesikia vile bibi yake amesema? Si amesema ati bwana yake akichukua uongozi atafunga makanisa. Sasa akifunga makanisa tutaenda wapi? So tunasema ashindwe, ashindwe. And we want to tell our mainstream churches, even if they have threatened what they are in a derogatory manner calling small churches, if they close the small ones, they'll come for you. After you, they'll come to the mosques. So mtu yote ambaye aogopi Mwenyezi Mungu Hatuwezi kubali akaribie katika uongozi wa Kenya. Nĩtwarĩkanĩra ũguo andũ a Murang'a? Njamba ĩno nĩĩrekire wega nĩ gũtũhe gĩtĩ kĩa namba 2. Nĩĩrekire wega. Wĩra ũcio nĩ mũrona ta ngũhota? Njikare hakuhĩ na njamba ĩno. Tũkaroraga maũndũ manyu. Twĩ na Alice na Ndĩndĩ na Wamaua na Moses Kuria na Kimani wa Ichung'wa na JB Muturi. Tuikare hau maũndũ manyu matikanahĩngĩcane. Tuikarĩte kũu tũngĩona kanyamũ tũkoya tũkamũinũkĩria. Nĩguo mũkwenda? Nĩguo mũkwenda? Nĩ andũ aigana marauga tũrũgame na William Samoei Ruto? Nĩ mwendete njamba ĩno? Nĩ mũmĩendete? Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno yarĩithagia ngũkũ. Ĩno ĩracambio. Ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo. Ĩno yagiririo gũthiĩ Uganda. Ĩno yatunyirwo thigari. Ĩno ĩrauga tũrehe bottom up. Ĩno ĩrauga andũ mekĩrwo mbeca mĩhuko-inĩ. Nĩyo mũrenda? Nĩyo mũrenda? Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Asanteni sana andũ a Murang'a, na niĩ ndĩ wanyu mũno. Kairĩtu karĩa njikaraga nako ndutĩte gũkũ kwanyu, na nĩ ndanogire mũno ngĩgacaria nĩ kwambata irĩma, no mũgĩkaugaga kwa ndari gũtirĩ kĩ, kwa ndari gũtirĩ kĩ. Rĩu ngũranĩte haha Katanga handũ hetagwo Ndũnyũ ya Chege, ndĩ mũthoni wanyu. Koguo maũndũ manyu matingĩka atĩa? Twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai witũ amũrathime. Na twĩrwo mũndũ agĩũka gũtũrehera andũ ngatha ya rũrĩrĩ ĩrĩa tũĩ nĩ mũtumia ũrĩ hao gwĩtwo Alice Muthoni wa Home. Ĩyo nĩyo ngatha ya rũrĩrĩ. Ũyũ rĩrĩa maũndũ maritũhĩte nĩwe waririe, nĩguo Ndĩndĩ Nyoro nĩwe waririe, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata wa Marũa nĩ aririe, Kimani wa Ichung'wa nĩ aririe, Rigathi wa Gachagua nĩ aririe. Acio marokire rĩ, indo cia andũ aitũ igĩcirwo nyama kĩmarĩ, nĩ mwamaiguire? Indo cia andũ aitũ ikĩnyarirwo na gũkũ Mambatha, nĩ mwamaiguire? Andũ aitũ makĩingatwo karĩ ibang'i na rwai hĩndĩ ya mbura ya maburĩko rĩ, nĩ mwamaiguire? Iria rĩkĩgũrwo ta rũhiũ rũtuĩku rĩ, nĩ mwamaiguire? Kahũa gaitũ na macani makĩrĩhwo ta rũhiũ rũtuĩku, nĩ mwamaiguire? Rĩu maroka kũmũhenia atĩ no magitĩre andũ aya. Andũ aitũ nĩ andũ ogĩ, nĩ mũĩ njamba cianyu cia rũrĩrĩ cia kũgitĩra maũndũ ma nyũmba itũ. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime.
Hey, Your Excellency, you did a very good job. Kama Gachagua, sijui mtu mwingine anaweza ongea kama Gachagua. Kwena mũndũ ũngĩ endaria wega, endarĩthiaga Inooro agatetera William Samoei Ruto. Hũrĩrani Ruto makobi nĩ gũthura Gachagua. Let me take this opportunity.
Hey. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mnajua earthquake? Mnaijua? Weka mkono juu, zungusha, sema earthquake, earthquake, earthquake.